Maelfu ya Waislamu kote duniani wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Adha siku ya leo Jumatano au Alhamisi kwa wengine, wakati ambapo kuna utata huu wa lini ni siku halali ya sikukuu hii muhimu kwa Waislamu. Tumeshuhudia bei za bidhaa tofauti zikipanda kutokana na mfumuko wa bei katika baadhi ya maeneo duniani kote. Eid hii huja tu mara baada ya kutamatika kwa ibada ya Hijja. Hijja huwa inahitaji mtu kuwa mzima wa kimwili na uwezo wa kifedha na kuweza kufanya ibada hiyo angalau mara moja katika maisha yake awapo hapa duniani. Lakini je, tofauti iliyopo kati ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha ni ipi? Mwandaaji ni mimi Muhammad bin Yusuf na hapa ni nyumbani VOT Media kwa wachangamfu grade A. Karibu. Eid al-Fitri maana yake ni sikukuu ya kumaliza mfungo na huadhimishwa mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Siku hii huwa ni siku rasmi ya kupumzika katika mataifa mengi yenye waumini wengi wa Kiislamu. Hata hivyo, idadi ya siku za mapumziko huwa tofauti katika nchi mbili, yaweza kuwa ni siku 2, 3, 4, 5 hata wiki nzima kwa mataifa yenye Waislamu wengi. Waislamu huanza sherehe hizi za kukusanyika kwa maombi ya kila mwaka ambayo hufanyika asubuhi ya siku ya mwisho ya mfungo wa Ramadhani. Ni kawaida kuwaona Waislamu wakikusanyika katika misikiti na viwanja vya wazi ili kufanya ibada, na hii hutegemea na makubaliano maalum ya wapi pa kukutana ili kusali ya Idi. Kabla ya ibada hiyo huwa wanatoa sadaka kwa masikini. Hii huitwa zakat, ambayo ni moja ya nguzo kuu katika dini ya Kiislamu. Hii ndiyo Eid al-Fitri. Lakini uko wapi utofauti wa Eid al-Fitri na Eid al-Adha? Eid al-Adha ndiyo siku kuu kubwa zaidi ya kidini miongoni mwa Waislamu kote duniani na pia huwa ni siku ya mapumziko kwenye mataifa mengi yenye Waislamu. Eid al-Adha maana yake ni siku kuu ya kutoa kafara ama kuchinja kwa Kiarabu, na hutumia kukumbuka wakati Nabii Ibrahim alipotaka kumtoa kafara mwanawe Ismail aliyeamrishwa na Allah amchinje, lakini akapewa kondoo kama mbadala wa kuchinjwa na Mungu ili amtoe kafara badala ya kumchinja mtoto wake wa kipekee. Sikukuu ya Eid al-Adha huadhimishwa kuanzia siku ya 10 tangu kuonekana kwa mwezi wa Dhulhijja. Hapa nchini Tanzania, Eid al-Fitri huwa ni siku ya mapumziko, lakini pia Eid al-Adha huwa ni siku ya mapumziko. Lakini kule nchini Kenya, Eid al-Adha awali haikuwa siku ya mapumziko, lakini katika miaka ya hivi karibuni imekuwa ikiadhimishwa kama siku ya kitaifa na watu hupumzika. Waislamu pia huvalia mavazi yao mazuri na ya kupendeza siku hii na huenda misikitini kwa maombi. Baadhi huchinja ng'ombe, mbuzi au kondoo kukumbuka kitendo cha imani cha Nabii Ibrahim. Hula chakula chenye nyama na huwapa jamaa, majirani na masikini nyama na mnyama aliyechinjwa. Waislamu hutumia Eid al-Adha kusherehekea utiifu kamili wa Nabii Ibrahim kwa amri ya Mwenyezi Mungu na kuwakumbusha wenyewe kuwa tayari kutoa kafara ya chochote ili kutimiza maagizo ya Mungu. Neno Eid Mubarak limekuwa likitumiwa sana katika siku za hivi karibuni, lakini je, ni nini maana ya Eid Mubarak? Eid Mubarak kwa Kiarabu maana yake ni sherehe au sikukuu njema yenye baraka. Ni salamu za kawaida wakati wa sikukuu za Eid. Wakati wa Eid al-Fitri, salamu nyingine maarufu zinazotumika ni pamoja na Salamat Idul Fitri. Hii ni salamu inayotumika nchini Indonesia, ikimaanisha ninakutakia sikukuu ya kufuturu iliyo salama. Salamu zingine ni Salamat Hari Raya, ambayo hii hutumika Malaysia, Brunei na Singapore. Baraka da Salam, hii hutumika katika maeneo ya Nigeria. Je, umefahamu ama kufaidika na chochote katika elimu hii ya Eid? Tuandikie kupitia hapa. God is good. My name is Mo underscore bin Yusuf. Hapa ni Home VOT Media. Siku zote tumechangamka.